Utata mkubwa uliibuka mara baada ya mkeka wa kikosi cha Uganda kutoka jina la GIFT FRED, mchezaji wa Yanga, ambao Yanga walichapisha kwamba wachezaji wao wawili raia wa Uganda wameitwa kwenye timu zao za taifa, lakini kumbe huo ni uongo bana. GIFT FRED hakuwepo kwenye mkeka huo, ila Khalid Aucho alikuwepo kwenye mkeka huo. SHAFFI DAUDA, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, amethibitisha, amesema ni kweli GIFT FRED ameitwa, lakini jina lake lilikatwa kutokana na majeraha aliyoyapata. SHAFFI DAUDA ameanza kwa kuandika hivi: Gift aliitwa timu ya taifa Uganda. Mlinzi wakati wa Yanga na timu ya taifa ya Uganda GIFT FRED anazungumzwa sana baada ya klabu kutoa taarifa kuwa ameitwa, lakini kwenye mkeka wao walioitwa hayumo. Taarifa saini kwamba mlinzi huyo aliitwa na klabu ilipokea barua kuitwa kwake. Barua ipo. Baada ya kupokea, vijana wa idara ya habari wakatimiza wajibu wao na kuhabarisha umma kuwa Gift na Aucho wameitwa Uganda kama bango lilivyosomeka. Kilichokuja kutokea ni mchezaji kupata majeraha. Kama mnavyojua, Uganda wanaenda kwenye mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu AFCON. Hakutakuwa na sababu ya kocha kuendelea na kuwa na mchezaji wenye majeraha wakati wapo wengine timamu, na hiyo ndiyo sababu jina la Fred kukatwa, mkeka kutoka bila jina lake. Kuhusu kupata nafasi klabuni na kuitwa timu ya taifa, mara nyingine ni mfumo tu. Tulifunge hili tuendelee na mengine sasa. Hii ni nukuu ya SHAFFI DAUDA akimaliza ule utata ambao umeibuka mara baada ya mkeka wa kikosi cha Uganda, jina la GIFT FRED halipo, na Ahmed Ally msemaji wa Simba aliwachana Yanga kwa kudanganya umma. Je, una mtazamo gani katika hili? SHAFFI DAUDA amelimaliza hili au bado tuendelee?